Naam, na hii ni sehemu ya 6 ya simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, na msimulizi wako Lee, yani Wins Van Lee. Unaweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Pia unaweza tembelea kurasa zetu za Mtanashati Media kwa Instagram na pia kwa Facebook page. Hapa kwenye YouTube subscribe ili usipitwe na simulizi zijazo, usipitwe na ma stories, usipitwe na matukio kadha wa kadha. Tunaendelea. Yule shetani mdogo akaniambia kwamba lengo langu nataka kukuonyesha ni namna gani watu wanaokuja motoni ni wengi sana kuliko watu wanaokwenda peponi. Kumbe ndio ilikuwa nia yake ya kunitoa kule na kunipeleka huko anapotaka kunipeleka. Alinitoa hapo haraka sana na kuniingiza kwenye chumba kikubwa sana ambapo kuna skrini kubwa. Kuna majina ya watu yanapita toka upande mmoja kwenda upande mwingine. Hali ilikuwa hivi, kila jina lilikamilika kwa maana ya kisheria, yaani majina matatu. Kwa mfano, Eric Dominic Mkude, Emmanuel Paul Kadege, Michael Yovini Mwakyusa. Yaani majina yako matatu uliokuwa unayatumia duniani ndiyo kule utayakuta. Nilimuuliza yule kiumbe, kila jina, yani sijaelewa hapa, kwa hiyo mtu anahukumiwa kutokana na majina yake? Yule kiumbe akaniambia ndiyo. Yule kiumbe akaniambia utawala wa sheria kwa kila binadamu anatambulika kwa majina matatu. Duniani mnaishi kama mko gizani, mtu anaweza kushtakiwa kwa majina mawili, lakini kusema kweli kiroho binadamu anatambulika kwa majina matatu. Kama unaitwa Hassan Juma, lazima useme na jina la kati, mfano Hassan Juma Maulidi au Jamila Lajabu Wahindi au Dominic Tofili Mpeka. Ndio maana kule kwenu Tanzania watu wa Zanzibar hutumia majina matatu matatu. Mfano ni kwenye kadi za kupiga kura au vitambulisho vya uraia lazima yawe matatu. Yaani basi yalipita majina matatu yakiwa yameandikwa Musa Sojo Mwambo, tarehe aliyokufa na tarehe aliyozikwa. Alafu yakatokea maelezo yake sasa. Hayo maelezo yaliandikwa hivi: tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1978 ulilewa ukamchukua mwanamke wa mtu na kwenda kuzini naye, na huku wewe una mke. Tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1979 asubuhi uliingia ndani ya hoteli ukaiba mkoba wa mzee mmoja anaitwa Seif Rashidi Mauziuli. Yalipita majina kama 7 hivi yakitoa maelezo mbalimbali, halafu kila jina lililopita likafuatiwa na picha za video zenye tukio zima mwanzo mpaka mwisho. Yaani kule kwa kila tukio ulilofanya duniani, tarehe, siku na saa, utaonyeshwa ulichofanya. Mama yangu. Yule kiumbe shetani mdogo akaniuliza, je, una swali? Nikamjibu ndio, nina maswali mengi sana ya kukuuliza. Nikamwambia, je, ile ni video au ni nini kile? Akaniambia ndio. Nikamwambia, je, huku kuna kamera za video? Akaniambia huku hakuna kamera za video, ila zinakotoka na sisi tunazipata. Nikamwambia zinakotoka ni wapi? Unajua kwa Mungu ndiko kwenye kila kitu. Kwa Mungu ndio kwenye kila kitu cha maarifa. Unapoona ndege zinapaa, magari yanatembea, viwanda vinatengeneza kila kitu, maarifa ni kutoka kwa Mungu na si kwingine. Maarifa ni ya Mungu. Sasa ina maana kule duniani mtu akifanya dhambi anapigwa picha au video? Akaniambia sio picha tu, na yani si picha za kawaida. Sawa? Picha na video zinapigwa, lakini mpiga picha haonekani. Huwezi kumwona kwa sababu kwa Mungu kila kitu hakiko wazi kama unavyofikiria.
Wewe huwezi kujifungia ndani ya nyumba alafu ukategemea kwamba eti Mungu asikuone. Sio kweli. Sasa hawa marehemu waliokufa wanayajua haya matendo yao. Mimi nikitaka sasa hivi naweza kukuonyesha wewe video zako zote ambazo ulifanya dhambi. Yule shetani mdogo akaniambia. Sasa anayepiga hizo picha ni nani? Ni mtu asiyejulikana. Ni mtu asiyejulikana. Nikamwambia mimi nina swali bwana, naomba nikuulize wewe shetani mdogo. Akaniambia uliza, lakini liko mbali na haya mambo ya hapa tunaozungumzia. Akasema wewe uliza tu. Mfano mtu kama Musa alikwenda wapi baada ya kufa? Yule Musa tunayemsikia kwenye vitabu vya maandiko ya Qur'an tukufu au Biblia takatifu. Mbona hata kwenye maandiko yenu duniani imeandikwa kwamba alikwenda mahala pazuri? Musa alikwenda mahala pazuri. Si nasikia alimkera Mungu akiwa na wale watu wa Israeli jangwani? Kosa lake alilitubu Musa. Kwani nyinyi wanadamu mkitubu hamsamehewi? Yaani mkiomba msamaha hamsamehewi? Hivi huwa tunasamehewa? Nikamuuliza. Akaniambia lazima msamehewe, ila mnakosea sana namna ya kutubu. Wengi wanaamini dhambi ndogo hazimsumbui Mungu. Si kweli. Mungu anasumbuka na dhambi zenu hata kama zikiwa, yani hata kama ikiwa ni ya kumwangalia mwenzako vibaya, hata kama ukimwangalia mwenzako vibaya kwa jicho la husuda, ni dhambi kubwa sana, Mungu anakerekwa nayo. Kinachomsumbua Mungu ni kwamba yeye ndiye aliyesema usiseme uongo, lakini pia akasema usiibe na kuzini. Nyinyi wanadamu mnadhani kusema uongo ni dhambi ndogo. Yaani kusema uongo ni kitu cha kawaida tu kuliko kuzini. Eti mnasema kwamba kusema uongo ni dhambi ndogo kuliko dhambi ya kuzini. Huo ni uongo. Mmesahau kwamba aliyesema usiseme uongo ndiye huyo huyo aliyesema usizini. Lo, kweli wewe unajua mengi. Ikamwambia yule shetani, sisi huku tunajua mengi sana, lakini hatuna uwezo au nafasi ya kuomba msamaha kwa Mungu, yani namaanisha nafasi ya kutubu. Kosa letu lilikuwa ni kubwa na tushatolewa adhabu moja kwa moja, tumetolewa adhabu yetu. Tunasubiri tu siku ya hukumu, tunasubiri tu siku ya kihama, tunasubiri siku ya kutupwa kwenye moto wa jehanamu na wanadamu waliotenda dhambi. Ina maana hata mkiomba msamaha hamsamehewi? Akaniambia sisi hatuna mawasiliano tena na Mungu, lakini nyinyi wanadamu huko duniani mna mawasiliano na Mungu, mnaweza kuwasiliana naye Mungu, mnaweza kuongea na Mungu. Sisi Mungu alishaacha kuwasiliana na sisi miaka na miaka. Mungu hawasiliani na sisi tena. Mungu hawasiliani na sisi mashetani tena. Kusema kweli tunawaonea wivu sana wanadamu. Tunawaonea wivu sana wanadamu huko duniani. Ndio maana tunahakikisha kila siku tunawavuna kwa dhambi. Tunawatega kwenye mitego ya dhambi ili muungane na sisi mashetani huku, ili siku ya mwisho tukaungue wote kwenye moto wa Jehanamu. Wanadamu mmepewa nafasi ya kwenda peponi bure kabisa, lakini sisi huku tunawashangaa sana, mnatumia fedha kwenda motoni. Narudia tena, wanadamu mmepewa nafasi ya kwenda peponi bure kabisa, lakini sisi huku tunawashangaa wanadamu, mnatumia fedha kwenda motoni, mnajipeleka wenyewe. Hapo sikuweza kumwelewa amemaanisha nini. Nikamuuliza ni kivipi? Akasema ukienda kanisani au ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu kuna gharama gani? Nikamuuliza hivyo. Akasema hakuna gharama yoyote. Sasa ninyi wanadamu mnaenda kwenye muziki, mnatoa fedha kununua pombe, mnahonga wanawake. Hapo kwenye kuhonga pamenichekesha kidogo, kumradhi msikilizaji wangu. Mnakodi taxi kwenda gesti. Na hiyo mfumo wa taxi uliokuwa ni wa zamani kidogo. Sasa hivi boda boda. Mkifika gesti mnatoa tena fedha, mnalipia chumba, yani show time. Wale Wazee wa kuzama chumvini hapa nafikiri wananielewa. Vyote hivyo ni dhambi. Ndio maana nasema mnatumia fedha kununua moto wakati mnaweza kwenda peponi bure pasipo kutumia hata fedha. Wakati anaendelea kunisimulia kwenye skrini palitokea jina na matendo, halafu picha ikasema yule ni Kaini kaka wa Habeli na Adam. Yaani yule ni Kaini kaka wa Abeli wa Adamu. Kumradhi, hapo nimekosea kidogo. Ha? Nikamuuliza, je, Kaini yule ndugu yake Abeli naye yuko huku kwa mashetani? Akaniambia asingeweza kukwepa kwa sababu Kaini ndiye binadamu wa kwanza kuua tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tena umenikumbusha, kule duniani kuna maneno kwamba Adamu na Eva ndiyo watu wa kwanza kuishi bustanini. Nyinyi ndiyo mnasema Adamu na Eva ndio watu wa kwanza, lakini sisi tunajua Adam ndiye mtu wa kwanza na si Eva. Yaani nyie wanadamu mnajua kwamba Adamu na Eva ndio watu wa kwanza kuishi kwenye bustani, lakini sio kweli.
Unadhani nini kiliendelea huko kuzimu na nini ilikuwa ni hatima ya ndugu Emmanuel baada ya kukutana na mashetani kadha wa kadha? Usikose kufuatilia sehemu ya 7. Msisimko ndani ya msisimko. Karibu.